Nyumba akapata nyumba. Alikuwa hana gari ama pikipiki ya kuendea sokoni, ana pikipiki. Jamani, usianze kuongea ongea ukisema yule ameingia katika chama, yule ni Illuminati. Ndiyo, wako kweli wanaoingia katika mambo kama hayo, lakini ukweli ni kwamba Yesu wetu pia ni tajiri, ana uwezo wa kutubariki. Makofi kwa Yesu. Bwana akamwambia Ibrahimu, nilikwisha kukubariki, hebu toka nje uangalie hizo nyota, hizo nyota ziangalie, hazina hesabu. Hivyo ndivyo nitakapokufanya wewe kuwa taifa kubwa. Makofi kwa Yesu. Ibrahimu anaweka agano tena na Mungu ya kubarikiwa na atakuwa taifa kubwa, ya kwamba utajiri ni agano. Utajiri ni agano letu na Bwana wetu Yesu Kristo. Utajiri ni agano la mteule na Kristo. Hilo ni agano tumewekewa. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Amina, amina. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Haleluya! Pigia mwimbaji wetu makofi sasa. Haleluya. Pigia mwimbaji makofi mazuri. Hebu tusalimiane. Salimia ndugu yako, mwambie karibu kwa ibada. Karibu kwa ibada. Karibishe kwa ibada. Mwambie ndugu yako karibu kwa ibada. Mwambie karibu kwa ibada. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Baba, sifa zote zikurudie Yesu Kristo.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Mwokozi.
Umetutangulia tangia asubuhi tulipoanza ibada ya nje.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Ni mambo mengi yamepita mahali hapa Baba.
Ndiyo Yesu.
Wengi wamenena, wengi wametenda kazi zako.
Ndiyo Baba.
Yesu, pokea sifa na utukufu wote, maana tugawi utukufu pamoja nawe.
Pokea Yesu Kristo. Ndiyo Yesu.
Hata nami nimesimama masaa haya, nimesimama mbele za watoto wako.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Kile ulichowekeza ndani yangu Yesu, naenda kuwapatia.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Nitumie wewe Baba, bali isiwe ni mimi na maneno yangu.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Naomba kibali kutoka kwako, wacha Roho wako atawale.
Ndiyo Yesu. Yes.
Hawa walio mbele yangu watoe upofu wa ndani, watoe uwete wa ndani, watoe uziwi wa ndani, wakabaki huru kusikiza neno lako.
Ndiyo Baba. Toe Yesu. Toe Yesu. Toe Yesu. Yes. Ndiyo Yesu.
Najua utachukua nafasi ya kwanza kwa sehemu yote itakayopita, na utukufu wote utakuwa wako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba. Amina.
Amina. Keti, keti, keti. Waimbaji asanteni sana. Waimbaji asanteni sana. Yesu Kristo awabariki. Niliyesimama mbele yenu siye mwingine ila ni mchungaji Charles Opondo Ongoro, na niko na watoto watano na mke mmoja na wajukuu kadhaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Leo nitazungumzia jambo dogo tu, na jambo lenyewe ni rahisi sana. Kichwa cha ujumbe wetu ni kwamba si kila utajiri ni wa Illuminati. Huo ndio ujumbe wangu leo. Si kila utajiri ni wa Illuminati. Si kila utajiri ni wa shetani.
Ukitembea na mimi vizuri utapata kitu. Tulichanganya mambo, tukaachaacha mambo, tukafungafunga milango, lakini si kila utajiri ni wa shetani. Si kila utajiri ni wa shetani. Kuna mambo ambayo Yesu anapeana kwa watu wote. Hata wewe huwa unashangaa, kwa nini Yesu anampa pumzi mtu mbaya na mtu mzuri? Kwa nini Yesu anaangazia jua mtu mbaya na mtu mzuri? Kwa nini Yesu ananyeshea mvua mtu mbaya na mtu mzuri? Hayo mambo yote tunapewa kwa pamoja, lakini maandiko yanasema itafika siku ya hukumu ambao wale waliomkataa watakataliwa. Makofi kwa Yesu. Na pia kwa hekima ya juu zaidi ni kwamba mtu yeyote ambaye hajaokoka hawezi nyimwa pumzi, hawezi nyimwa mvua, hawezi nyimwa chakula, hawezi nyimwa nguo, kwa sababu wakati wowote akiwa hai anaweza kuokoka. Sijui kama umenielewa. Yesu akikunyima chakula, kunyime pumzi, na wewe ni mwanadamu na una dhambi, si unaweza kukiri dhambi zako? Kwa hivyo anatupatia vitu vingine kwa pamoja, hata utajiri tunapewa kwa pamoja. Na si kila utajiri ni wa shetani. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni mambo ambayo kidogo yanahitaji hekima kuyaelewa, maana kile kilichopandwa ndani yetu siku za mwanzo ni kwamba utajiri ni dhambi. Utajiri utakuwaje dhambi wakati Yesu Kristo ndiye tajiri duniani na mbinguni? Sasa sisi tuokoke ili tuwe maskini. Nani angeokoka? Uokoke uwe maskini, nani angeokoka? Lakini tunazingatia kwanza mambo ya rohoni. Roho ikinona, roho ikitajirika, itaonyesha kwa mfano wa nje. Siku hizi katika dunia, siku hizi katika makanisa, siku hizi katika maisha, mtu akianza kuinuka na utajiri kidogo, amenunua kagari kamoja, amenunua ploti, ameanza kuvaa na kutuck in kama mimi hivi. Kitumbo kidogo kile, kitumbo kidogo kile cha kutia shati ndani. Watu wanaanza kusema huyu ni Illuminati. Hapana bwana. Hapana bwana, tusiwe na kasumba hiyo. Lazima utie shati ndani. Kwa nini usipewe kitambi kama cha Ongoro? Lazima uwe na kitambi kidogo cha kutuck in. Si inapendeza jamani? Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Lakini Waswahili wanasema chumvi na sukari zinafanana, lakini tofauti ni ladha. Kwa hivyo utajiri wa Yesu upo na utajiri wa shetani upo, na zinaendana. Sasa hapo ugundue ya Yesu ni ipi na ya shetani ni ipi. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Utajiri ni agano kwa mtu yoyote aliye mtakatifu. Agano la kubarikiwa lipo katika Biblia. Sio kwamba utajiri ni dhambi wala utajiri ni shida kwa mtu yoyote, lakini utajiri huo ni agano kwa wale walio ndani ya Kristo. Tunaanza na Mwanzo 12. Mwanzo 12 pale Ibrahimu ama Abrahamu anaahidiwa baraka zote. Hebu soma 1 mpaka 3. Hizo ni baraka. Baraka ni utajiri. Utajiri ni agano la mtakatifu na Bwana wake Yesu Kristo. Lakini siku hizi ukiona mtu amenunua gari, yaani wewe unataka abaki pale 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 alipokuwa, abaki hapo, hiyo ndiyo sasa yeye ni mteule. Lakini pia uelewe kuna wale wataokoka na hawakupangiwa kuwa matajiri, watabaki katika uchochole na maisha ya shida, lakini mwisho ufalme watauona. Pigia Yesu makofi mazuri. Kile sitaki ni tufunge kwamba utajiri ni dhambi. Hapana, Yesu anabariki na mali zote ni za Kristo. Soma, twende kwa haraka mtumishi.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Ehe, ndiyo baba.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe
Ndiyo, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
kuwa taifa kubwa na kukubariki,
Bariki Ibrahimu. Hizi baraka zimebeba kila kitu. Hata ulikuwa ukiona Ibrahimu hajapata mtoto, ilikuwa atapata, maana alikuwa ashatamkiwa baraka. Ni kuchelewa, ilichelewa, lakini Yesu alikuwa ashatamka kwamba nitakubariki, nitakubariki. Utabarikiwa ikiwa unamcha Yesu, ikiwa unamwamini Yesu. Tukisonga Mwanzo 15 ukianza 1, usisome, nitaeleza kwa ajili ya muda. Mwanzo 15 ukianza 1, Ibrahimu amesahau kwamba Bwana alimwambia nitakubariki. Ibrahimu anamlilia Bwana, anamwambia Bwana, mimi sasa naenda kuzeeka, mali niko nazo, umenipa vitu vyangu kidogo, lakini sina uzao. Ni nani atakayerithi hii mali yangu? Hata huyu Eliezeri Mdameski ndiye atachukua mali yangu. Lakini Bwana akamwambia Ibrahimu, nilikwisha kukubariki, hebu toka nje uangalie hizo nyota, hizo nyota ziangalie, hazina hesabu. Hivyo ndivyo nitakapokufanya wewe kuwa taifa kubwa. Makofi kwa Yesu. Ibrahimu anaweka agano tena na Mungu ya kubarikiwa na atakuwa taifa kubwa. Mwanzo 17 ukianza hapo moja tu, hapo Mwanzo 17 ukianza 1 ukienda mpaka 5, Ibrahimu anaweka agano tena na Mungu ya kwamba atabadilishwa jina, na kisha akishabadilishwa jina abarikiwe. Kubadilishwa jina iko mara mbili katika hekima ya kiroho. Kuna kubadilishwa jina ukatolewa kuwa maskini ukaitwa tajiri, ama kubadilishwa jina lako lenyewe likabadilishwa ukapewa jina lingine. Makofi kwa Yesu. Nimegusia vitabu hivyo kukuweka tayari ya kwamba utajiri ni agano. Utajiri ni agano letu na Bwana wetu Yesu Kristo. Utajiri ni agano la mteule na Kristo. Hilo ni agano tumewekewa. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Kwa hiyo ukiona mtu amefunguliwa njia zake, alikuwa hana nyumba akapata nyumba, alikuwa hana gari ama pikipiki ya kuendea sokoni, ana pikipiki. Jamani, usianze kuongea ongea ukisema yule ameingia katika chama, yule ni Illuminati. Ndiyo, wako kweli wanaoingia katika mambo kama hayo, lakini ukweli ni kwamba Yesu wetu pia ni tajiri, ana uwezo wa kutubariki. Makofi kwa Yesu. Ndugu, njoo tusalimie. Nyuma ya mwalimu, ndugu njoo tusalimie. Njoo kidogo. Njoo kidogo ndugu. Pigia Yesu makofi anapokuja. Wacha tusalimie. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mgeni kanisa hii, lakini si mgeni sana, nilikuja mara moja, lakini kwa sababu ya shughuli shughuli sipatikani, lakini leo nikapata nafasi nikawahi kufika hapa.
Ndiyo.
Kuna mjomba wangu pale ndio huwa alinipeleka hapa.
Jina
Jina la hapa sijui, Juma.
Juma. Ehe. Naona kitu kama hiyo.
Nikakuja nikakuja na nyinyi kwa siku ya leo.
Karibu sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza kuwa na wageni katika nyumba, si ni sawa? Kuna wageni pia nawaona pale. Simameni jamani, mtusalimie. Mmeingia wakati ambapo tulikuwa tushaanza. Wape tu microphone huyu dada tunamjua. Wewe kaa. Wewe hata jana ulikuwa hapa jioni. Wewe ni mwenyeji. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Faida Muru. Niko na kazini yangu hapa.
Ehe. Karibu sana Neema, Lydia Neema. Ehe. Amina.
Kwa majina naitwa Lilian Fahamu, niliokoka Yesu Bwana.
Amina. Karibu sana. Wewe pia si mgeni sana, umekuwa nasi katika kesha kama kesha mbili hivi. Nawakaribisha sana, tunapenda wageni, karibuni sana. Jisikieni nyumbani, mko nyumbani kabisa. Pigia wageni makofi ndio tuendelee. Makofi mazuri kwa wageni. Amina, amina. Utajiri ni agano la mwanadamu Na Mungu wake. Ndiyo maana nimekupa hivyo vitabu vitatu uone maagano ambayo yaliwekwa. Ukienda katika Mwanzo 32, Mwanzo 32 pale mstari wa 24, Yakobo anapigana na malaika. Yakobo anapigana na malaika mpaka anamvunja uvungu. Sababu ilikuwa ni nini? Sababu ilikuwa ni Yakobo anamwambia sikuachi mpaka utakaponibariki, na Yakobo akaachiwa baraka. Mwisho tukisoma hapo tunaona ya kwamba ilikuwa si malaika bali ni Mungu alikuwa ndani ya huyo malaika. Pigia Yesu makofi mazuri. Na Mungu akamwambia Yakobo, umebarikiwa na ukabadilishwa jina, utaitwa Israeli, taifa kubwa. Kwa hiyo leo jua ya kwamba kama uko ndani ya Yesu na unamwamini Yesu na unatembea na Yesu vizuri, kwanza ndani ya roho yako utabarikiwa, utakuwa na amani na utakuwa na mizigo ndani yako na utakuwa na upendo wa kupenda wote, maana huo ndio utajiri wa kwanza ndani yetu. Kisha hicho kilicho ndani Yesu atakithibitisha nje, maana hutakosa. Hata ukitaka mkate hutakosa. Anasema ukimuomba mkate hatakupa nyoka ama jiwe, si ni sawa? Yeye ukimuomba atakupatia, maana tayari unamtumikia. Kwa hiyo inaanza ndani alafu inatimia nje. Usione mtu ameokoka na ni tajiri ukadauti utajiri wake. Ndio wako wengi wamejificha ndani, lakini naamini wewe unaongozwa na Roho na utajua huu ni utajiri wa aina gani. Makofi kwa Yesu. Tumekuwa tukilaumiana, fulani yule juzi tu hapa bana alikuwa hana kitu, angalia sasa amejenga nyumba mbili, ana mapesa marefu, amenunua benzi, ana nini, yule jamaa ameingia kwa chama yule. Hapana, utajiri ni maagano, na ukimkubali Yesu utape. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu mazuri sana. Unajua, ninapenda sisi kama Wanaberoya, unaposoma andiko angalia north, south, west na east. Usisome andiko alafu ukachukua upande mmoja ukafunga milango, na kumbe kuna njia unaweza kupitia wewe na hata wengine. Sasa unaifunga hata wewe mwenyewe huwezi kupita. Kama tutasema utajiri ni dhambi na ubarikiwe na utajiri wa Yesu kweli, utapitia wapi? Si utaachana naye? Lakini Yesu ana uwezo wa kukubariki na ana uwezo wa kukupa mali, maana mali zote ni za kwake. Hata shetani anaiga, alikuiba, aliiba, lakini zote ni za nani? Zote ni za Yesu Kristo. Leo hii ninawafunza tusihukumiane. Wengi unasikia yule ni devil worshiper yule. Mimi wacha nikwambie, hii mambo ya kuitana devil worshiper na una uhakika nayo, siku moja utaingia kwa Google upate jina lako wewe liko hapo. Sina Google ma devil worshiper, wewe ndio number 1. Na wewe hujawahi kwenda, lakini utajipata wewe ndio number 1. Kwa sababu umezoea kuitaita wenzako, shetani akakupatia namba 1. Pigia Yesu makofi mazuri. Utajiri ni agano. Nataka uelewe leo utajiri ni nini? Agano. Yesu ama Mungu aliagana na sisi kwamba atatubariki, na mbali na kutubariki atatupatia mali zote za duniani wakati tutakapomcha na kumtii na kumheshimu. Atakufungulia milango yo. Isaya 45:3 soma, atakufungulia hata vya gizani, hata vya gizani yeye atafungua, hata vile vilivyojificha atakutolea wewe mwanawe, maana anakupenda. Kama uko hapa na umeokoka, wacha nikwambie, jaribu tu kusema mimi sina kitu leo, wacha nitulie nione Yesu atanifanya nini, kama nitakula ama sitakula. Kutatokea mtu atakulisha, maana agano lipo kati yako wewe na Baba na unamtumikia. 45:3 Isaya. Isaya 45:3. Tusihukumiane kwa mambo ya utajiri. Sisi tunapaswa kuwa matajiri, maana baba yetu ni tajiri. Lakini ukifunga funga milango, hapo ndipo utaanza kuleta shida. Sasa hivi ukiona mtu ana mambo yake, ana pesa pesa vyake, yule devil worshiper yule ameingia kwa chama, ametoa mtoto wake. Ametoa. Jamani, kwani tulikuwa tuokoke tufe maskini?
Na huyo baba yetu ndiye mwenye mali zote. Sasa mali za Yesu zitaliwa na nani kama sisi wanawe hatutakula hiyo mali? Lazima tule mali ya baba yetu bana. Hebu soma Isaya 45:3.
Kitabu ni Isaia 45 mstari wa 3 inasema, nami nitakupa hazina za gizani
Ehe. Ndiyo, ehe. Nami nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina langu, naam Mungu wa Israeli.
nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Si umesikia hapo? Atakupatia mali za gizani zilizofichwa katika siri. Wewe omba, wewe funga, wewe tenda mema kwa kusaidia watu, uone kama Bwana hata kufungulia hazina yake. Atafungua na utatajirika, watu watashangaa, maana baba yetu ni tajiri. Lakini wengine wetu tunasema utajiri ni wa shetani. Shetani ana nini? Kuna kitu shetani yuko nacho? Mathayo 6:33, utafuteni ufalme kwanza, yaani okoka kwanza, alafu mtumikie Yesu kwanza. Yeye atakupa mali kulingana na ngazi vile unavyopanda, na utatajirika, maana mali zote ni za kwake. Makofi kwa Yesu. Lakini mali utakayoipata nje ya Yesu itakusumbua na itakuua. Maana mali ukiipata nje ya Yesu, hiyo ni ya shetani, na si muda tu itakumaliza. Na ndio hizo za kwenda kwa devil worshiper na kuzitafuta kwa njia zote. Lakini ukiingia ndani ya Yesu kweli kweli, Yesu atakubariki kweli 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 kweli. Ukisoma Mathayo hapo 19, nafikiri 29, soma nisikie. Mathayo 19:29. Hapo ni Petro ameuliza, sisi tunaokufuata Baba tutapata nini? Baba anamwambia utapata 100 kwa 100 hapa na 100 kwa 100 wapi? Hebu soma mtumishi.
Kitabu ni Mathayo 19 mstari wa 26 inasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
27.
Ehe.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata.
Tazama sisi tumeacha vyote. Hebu tulia hapo. Tumeacha vyote, yani wameamua wakiingia katika wokovu waachane na mambo yote ya dunia, mambo yote ya dunia, raha zote zile walikuwa nazo, wameamua kuzia. Wameacha mambo yote. Twende.
Tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ehe. Tutapata nini basi?
28.
Ndiyo.
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi
Yesu akawaambia, nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi,
katika ulimwengu mpya mtaketi,
ehe, katika ulimwengu mpya
katika ulimwengu mpya atakapoketi Mwana wa Adamu
atakapoketi Mwana wa Adamu
katika kiti cha utukufu wake,
katika kiti cha utukufu wake,
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
mimi nanyi mtaketi katika viti 12.
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ni hapo kweli? Ni hapo kweli? Utapata 100 kwa 100 hapa. Ni hapo hapo 29. Soma 29.
29 inasema, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Ehe. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, watapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Yaani kwanza watapokea mara 100 hapa duniani. Nini watapokea mara 100? Utajiri wa Yesu Kristo, mali za Yesu Kristo. Alafu kisha wakiondoka hapa wakapokea uzima, wamekirimiwa na uzima hapo mbele yao. Makofi kwa Yesu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni ulevi, marafiki, hapana. Nimeidisqualify hiyo nyimbo. Jamani, kuimba tu, kuimba tu. Kanisa limejaa hivi. Sisi watu tunaenda makanisa hawana hata vyombo, wanapiga tu mikono, lakini ukisikia hiyo sauti, jamani, mnatutesa sisi wahubiri. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni ulevi, usharati, marafiki, ndugu zangu. Makofi kwa Yesu. Kitu gani kitakutenga na yule anayekupa duniani, na ukiondoka duniani tena akupe uzima? Huyo ni Baba, si ni sawa? Huyo ni nani? Ni Baba. Pigia Yesu makofi mazuri. Ayubu alijaribiwa, lakini mwisho akaregeshewa vyote, si ni sawa? Akaregeshewa vitu vyake vyote na akapewa mali zote. Kwa hivyo Ayubu alikuwa mwenye dhambi, alitenda dhambi ya kulalamika, lakini alitubu kisha akaregeshewa vitu vyote. Na sisi nasi pia tukimtumikia Yesu vizuri tutapewa. Leo nataka nikiwa nasonga na huu ujumbe, anza kuondoa katika akili yako kwamba utajiri ni dhambi. Utajiri unapewa na Yesu kama agano la mtu na baba yake. Anakubariki, anakufungulia hazina, maana wewe ni mwanawe. Utajiri ni nini? Maagano. Makofi kwa Yesu. Hebu acha tuangalie Methali inasemaje. Soma Methali 22 anzia 1. Methali 22 anzia mstari wa kwanza.
Methali mlango wa 22 mstari wa kwanza inasema, heri kuchagua jina jema,
Ndiyo. Ehe. Heri kuchagua jina jema. Methali 22:1. Twende tu ni hapo hapo twende. Heri
jina jema
kuchagua jina jema kuliko mali nyingi,
kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
na neema kuliko fedha na dhahabu. Si sawa? Twende.
Mstari wa pili, tajiri na maskini hukutana pamoja,
Tajiri na maskini hukutana pamoja.
Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili.
Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Sasa kuchagua fedha ama kuchagua mali nyingi inakuja wakati unamkataa Yesu na unaenda kwa mali. Umesahau kwamba ukimkubali huyu Yesu, ndani ya Yesu kuna mali zote. Ndani ya Yesu kuna mali zote hapo ndani. Lakini watu wanamkataa Yesu, wanaenda kutafuta mali nje ya Yesu ambayo haitadumu na mwisho wake ni milele milele jehanamu. Lakini ukimkubali Yesu na uingie ndani ya Yesu, hapo ndani ya Yesu kuna mali za kutosha, kuna fedha na mali za kutosha, na hapo uzima wa milele unakungojea. Tajiri na maskini aliyewaumba ni Yesu Kristo, na wote wanakutana pamoja. Sasa inategemea utajiri wako ni upi. Kama utajiri wako ni wa Kristo, tutakutana pamoja, lakini kama si wa Kristo, wakati mimi naingia uzimani, wewe unaenda wapi? Jehanamu. Lakini kama utajiri wetu tuko ndani ya Kristo, sote tutakutana pamoja, maana ametupatia utajiri wa ndani na hata utajiri wa nje. Wacha nikwambie wapendwa, Yesu anabariki. Kuna familia zimepitia shida, kuna watu wamepitia shida, watu wamepitia matatizo, lakini walipoingia ndani ya Yesu matatizo yakaendelea na wakaanza kuinuliwa pole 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 pole, mpaka mtu anapata kanyumba kake, anapata kagari kake, anakuwa na 6,000 ambazo hazina kazi. Yani hizo ni no job, zinaitwa no job, haina kazi, hiyo imekaa tu, hiyo haina kazi. Sasa mtu huyu anapotembea na ameng'ara, amevaa suruali yake nyeusi, imekula pasi vizuri sana, Na shati yake nyeupe kama Pastor Ongoro na kiatu Mwalimu Jini. Jamaa anatembea, eh? Jamaa anatembea, watu wanasema yule jamaa ni Illuminati. Hawajui huyu mtu amepitia mambo gani. Tunapitia mambo mazito. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna watu wana ushuhuda hapa, wamepitia kukosa kazi, wamepitia kufiliwa, wamepitia kutengwa, wamepitia kukataliwa kwa ajili ya Yesu Kristo, hata wakapewa na ushawishi, sasa wewe umeokoka na mbona upati kitu, mbona? Lakini Yesu anapeana kwa wakati wake, na wakati wake ukifika, kile Yesu atakupa ni permanent, sio cha kuja na kuondoka, kitabaki kuwa permanent na hutaombaomba tena. Jamani, mnanielewa? Pigia Yesu makofi mazuri. Zaburi 37:25, Daudi anakiri. Hii ni nyimbo. Zaburi 37:25, na Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiomba. Maandiko mazuri kama haya. Daudi anasema nalikuwa kijana, nikapitia ujana wangu, nikaona mambo mengi, nikateseka, lakini sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, atabarikiwa. Kama wewe ni mwenye haki wa Kristo, katika hali yoyote unayopitia, jua wewe ni tajiri na wewe ni mbarikiwa, na itakuja kwa wakati wake. Makofi kwa Yesu. Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Oh, wapi? Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Oh, wapi? Imbia Yesu Bwana. Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Oh, wapi? Yes, ndio, amina. Niacheni niende nikahubiri Injili, maana Injili na mshahara duniani na Injili na mshahara mbinguni. Wapendwa, watu bado hawajagundua tu Yesu anaweza. Yesu ni mwanaume. Yesu akiamua upasue, unapasua, hata watu wakaongea. Kuna watu wameitwa kila majina, lakini kwa kukaa imara daima juu ya mwamba, juu ya Kristo, wameinuliwa, wameinuliwa, wameinuliwa. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Inua macho yako, angalia kule msaada wako unatoka. Msaada wako unatoka kwa Bwana. Ukiinua macho juu, sema Yesu nitendee, Yesu nimedharauliwa, Yesu nimepitia mengi, sina msaada ila nakutegemea wewe Yesu. Yesu atashuka na utapata msaada na utainuliwa. Kama ulikuwa unaitwa maskini utaitwa tajiri. Wacheni niwaambie, Injili ni habari njema, na ukisikia Injili Na uokoke na ubadilike, utabadilishwa jina. Waliokuita mpumbavu watakuita mwenye hekima, waliokuita maskini watakuita tajiri, waliokuita majina yote machafu watabadilisha, maana Injili imekubadilisha, umekuwa mwema. Hakuna mtu anayeokoka na akabaki jinsi alivyokuwa. Ukimpata Yesu utapiga hatua za rohoni, wengine hawataona. Unajua wengi wamezoea kuona vya nje, lakini wengine hawataona, maana tayari umebadilishwa kutoka ndani, alafu vya nje vitafuatilia. Leo ninakufunza mpendwa, utajiri ni agano, lakini usiende kwa devil worshiper, usiende kwa Kalumanzira, hiyo si ya Yesu. Utajiri wa Yesu upo na anapeana kwa watakatifu wake. Mwanadamu, mara nyingi mwanadamu hana mambo mengi. Mhubiri 8:15. Mwanadamu hana mambo mengi yanayosumbua akili yake. Hao mataifa ambao hawajaokoka ndio wana mambo mengi. Mtu anataka kila mwaka abadilishe gari, kila mwaka abadilishe nyumba, kila mwaka afanye nini. Mwanadamu aliyeokoka na utakatifu wa Yesu, Mhubiri anasema mambo yake ni matatu tu: kula, kunywa na kucheka, yani kufurahia. Hayo mambo matatu yanamtosha mtu ambaye yuko katika Kristo, yanamtosha. Soma mtumishi, Mhubiri 8:15. Utakimbia, utasumbuka akili kwa sababu ya kutafuta vitu visivyo vyako, lakini vya Yesu vinakuja automatically, naye atakupatia, na utajiri utaanza ndani mpaka nje. Soma mtumishi, Mhubiri 8.
Kitabu cha Mhubiri mlango wa 8 mstari wa 15 nasoma kwanza Yesu.
Ehe, ndiyo.
Kisha nikaisifu furaha, kwa sababu mwanadamu hana neno lolote,
Ehe. Kisha nitaisifu furaha kwa sababu mwanadamu hana neno lolote
lililo jema chini ya jua
lililo jema chini ya jua
kuliko kula na kunywa na kucheka.
kuliko kula na kunywa na kucheka. Makofi kwa Yesu. Kisha nikajisifu, kisha nikaisifu furaha kwa sababu mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka, ya kuwa hilo likae naye katika amali yake siku zote za maisha yake alizompa Mungu chini ya jua. Mambo matatu tu mwanadamu, kula, kunywa na kucheka, yani furaha. Kucheka inaleta furaha. Hebu nikwambie, hata uwe na pesa zote lakini huna furaha ndani yako, huko sawa. Lakini uwe na furaha alafu mengine yaje yachanganya nayo, basi utakuwa na raha milele na milele siku zako chini ya jua. Kula kwanza, Yesu atakupa, anasema atakulisha, si sawa? Atakulisha mashambani na mjini, anasema. Kunywa utakunywa, kama ni maji, kama ni nini utakunywa, sio yale mengine. Wengine wanaangalia si yale maji mengine, si sawa? Sisi ni wateule, utakunywa maji, utakunywa juisi, utapewa, si sawa? Alafu kucheka, yani uwe na amani tu, kama vile wamama wetu wanapohitaji. Wewe mzee, wewe unamchekesha tu, umemshika mabega, unamwambia mke wangu unapendeza, unamcheza cheza, yani anacheka, mama anacheka tu, furaha tayari hiyo, yuko amepata tayari baraka zake. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo haya mengine tutasumbuka bure, haya mengine tutasumbuka bure, lakini yeye anasema atakupa haya matatu, na kama umemuomba lolote kati ya haya matatu atakupatia. Na huo ndio utajiri wetu hapa duniani. Atakupa wewe na akupe na uzao wako, maana utajiri ni agano. Wacha tuangalie sasa Mungu anapoongea mwenyewe kwamba agano la utajiri alilitoa yeye, kutoka Kumbukumbu la Torati 8:18. Sasa Mungu anasema wazi kwamba watoto wangu, nyinyi mnaoniamini, nyinyi mlio ndani yangu, nilifanya agano. Anakumbusha agano alilofanya na Ibrahimu kwamba atatutajirisha. Chukulia ya ndani, chukulia ya nje, zote zinaendana. Kuna watu mpaka sasa hivi naongea wana baraka tu za ndani, za nje hazijaonekana. Siku za nje zikionekana, Anaanza kushutumiwa, fulani alikuwa hana kitu hapa, hata anaombaomba, mbona anapeleka gari? Ilikuwa bado haijathibitishwa ya nje. Wewe uliye hapa, jua wewe ni tajiri, na utajiri ni agano kati yako wewe na baba yako aliyekuumba. Hakukuumba uwe masikini, alikuumba uwe tajiri, lakini ndani yake, sio nje yake. Tafuta utajiri ndani ya Kristo na using'ang'ane, yake ataleta mwenyewe. Soma Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Ehe. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri,
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako,
ili alifanye imara agano lake alilofanya na baba zako, kama hivi leo.
kama hivi leo. 19.
Ehe,
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako
lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako
na kuandamana miungu mingine
na kuandamana miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu,
na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa
na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
mtaangamia bila shaka.
Kuna sharti hapo, mstari wa 19 anasema kwanza, mimi nitalifanya imara agano langu nililofanya na baba zako, agano la kukutajirisha. Lakini itakuwa kama utafuata sheria na amri zake utaangamia. Lazima uwe ndani ya Yesu, lazima umtumikie Yesu. Kuna mambo mpendwa, ukifanya hautauona utajiri wa Yesu. Haya mambo madogo huwa tunazungumzia hapa, hata leo imezungumziwa. Mtu anakuja katika kusanyiko kama hivi, badala ya kuabudu na wenzake, kuomba na kwenda zake nyumbani, yeye anatafuta wa kuwashika na kuwaangusha na kuwatia maneno na kuwatia chuki na kuwatia uchochezi. Kumbuka, unaangusha kazi ya Yesu japo uko katika mwamvuli ya kwamba umeokoka. Sasa hautawahi kubarikiwa, maana haukushika amri za Kristo. Sasa anasema utaangamia. Wapendwa, kuna watu wako makanisani, kwa zile tabia wanazotenda kanisani kuregesha kazi ya Yesu nyuma, watabaki kulalamika, maana hakuna siku watainuliwa wala kubarikiwa, kwa sababu wameliacha agano la kumwamini Kristo. Na ndio unaona wengine wanainuliwa, wengine hawainuliwi. Huwa kuna sababu kwa nini wewe huinuliwi, na hiyo sababu itafute. Ukiipata tubu na ushike njia ya sawa, uone milango ikifunguka. Na Yesu ni mwema, akiahidi anatenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapo ni makofi machache sana, hapo ni makofi machache sana. Lakini nataka nikufungue mahali, nataka nikufungue mahali. Kama kuna kitu unatenda kinyume na Yesu, popote pale jifungue mwenyewe, maana agano la utajiri liko tayari, lakini wewe ndio unaliziba kwa matendo yako mabaya. Umefunga milango, kazi za Yesu zinaharibika, wewe ndio unatajwa. Kukitokea kitu mahali fulani ndio anatajwa, kukitokea kitu mahali umeziba kila kitu, hiyo milango ya baraka haitakuwepo, na wewe ndani ya kusanyiko utaishia kulalamika, kwa sababu ule uzuri wa Baba hautauona. Anasema ataifanya imara agano. Kila mtu hapa ni tajiri, lakini kwa matendo yetu, maana sisi wenyewe tunajijua wenyewe. Na wacha nikwambie kitu ambacho kinaregesha watu nyuma na kuwafunga kabisa ni kupiga vita kazi ya Yesu. Ikiwa unapiga vita kazi ya Yesu kwa njia moja au nyingine, utangoja baraka sana na haitatimia, lakini baraka iko tayari. Kuwa wazi na kazi ya Yesu, kuwa mwaminifu na mambo ya Yesu, kama vile mtumishi alivyotuambia asubuhi, viongozi wengine wako namna hiyo, na hata sisi viongozi tujiangalie tunapoomba Yesu atufunulie tuko namna gani, kwa sababu hatujijui sisi wenyewe, lakini tukimuita Baba atatuonyesha tuko namna gani. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata katika ndoa zetu kukiwa kuna shida, wacheni niwaambie, Pesa inaogopa vita. Nyumba ambayo ina kelele, hautawahi ona pesa ikiwa inaingia pale ndani. Pesa inaogopa vita kabisa. Mzee, heshimu mke wako. Ukiongea naye, ongea naye kama mtu wa thamani. Kuna wazee hawaheshimu wake zao katika makanisa, hata pengine huenda humu ama kwengine. Unaongea na mke wako kama unaongea na mavi. We mjinga, njoo hapa. We mpumbavu wewe. Mbona mimi niko hapa? Mtu anaongea na mke wake. Huyo mama ni wa thamani sana, anahitaji kuheshimiwa. Amekuzalia watoto. Siku moja nikawaambia, certificate ya kwanza ya kumwamini mkeo ni ashike mimba na abebe mimba yako na abebe, akubwagie visungura kama vinne vitano, visungura kama vinne vitano. Huyo mama ukiongea naye, change your tone, mpe heshima yake. Kuna heshima yake iko hapo. Makofi kwa Yesu. Kuna wanaume ni wabaya, kuna wanaume ni wabaya. Mimi sikwambii uongo. Kuna wanaume ni wabaya. Anapoongea na mkewe anaona kwamba alimuoa, alimpa favor. Unajua kuna mtu hata amekuoa anaona amekupa favor. Mimi nikasema siku moja, ikiwa hujui umuhimu wa mfupa utupe pale nje, uone vile fisi na umbwa watakavyong'ang'ania. Utupe tu pale nje, si hujui umuhimu wa mifupa, tupa pale nje uone vile watu wanang'ang'ania. Na siwe mke wako unamuona hana kitu, hafai, mwache aende kwao ama akae hapo hapo kwenye anga. Utaona watu wanakimbia, watu karibu 20 kwa mpigo. Wanang'ang'ania kile ambacho wewe umesema hakifai. Pigia Yesu makofi. Mwanamke ni muhimu sana. Na ukitaka kujua umuhimu wa mwanamke, siku moja mzee, baki peke yako kwa nyumba na watoto. Baki tu na watoto wawili, tuseme wiki mbili tatu hivi. Utalia, utaitisha msaada. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimejifunza jambo moja. Wakati unaongea na mwenzako, tafadhali jaribu kuweka heshima. Wazee tuko hapa. Yule mke uliyemuoa si msaada ulimpa, sio favor ulimpa. Unajua kuna wazee wanafikiria kwamba mke wangu yule nimempa yule, hata wachana na yule, hata nikitaka namwacha tu. Kumbuka wakati ukienda wewe alikuwa ashapokea maombi ya watu kama 10. Wako kwa laini wanaomba hiyo nafasi. Wameomba hiyo nafasi, lakini wakaambiwa nyinyi ngoje. Alafu akachukua barua yako akaangalia, akasema wacha nimpe fulani nafasi. Alafu wewe umepewa hiyo nafasi, unakuja kuichezea, unamuona kwamba hafai. Hebu tupa huo mfupa nje uone, utupe pale nje uone vile utakavyong'ang'aniwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Katika ndoa hakuna favor, ni upendo. Hakuna favor. Kwa sababu kama ni kula, alikuwa anakula kwao. Ni sawa? Kila kitu alikuwa anapata kwao. Hapa ni kuungana kutimiza maadili. Lakini wanaume wengi huwa wanaona mke wangu yule, hata yule mke hafai yule. Na kuna wanaume wanaketi na wanaume wenzao na kusengenya bibi zao. Mke wangu mchafu bwana, mke wangu sijui kisirani bwana. Kama mke wako mchafu kisirani, piga magoti, mwambie Yesu, nibadilishie mke wangu. Maana Yesu ndiye ana spare zote, ana spare ya ulimi, ana spare ya mdomo, ana spare ya mkono. Mwambie Yesu, badilisha kinywa cha mke wangu, badilisha hekima yake, na Yesu atabadilisha. Makofi kwa Yesu. Alafu sasa hiyo nyumba sasa inatajirishwa. Nyumba kama hiyo Yesu anaangalia, anaona hawa ni watumishi wangu wote na wanatenda vile ninavyotaka. Sasa munapewa, si ni sawa? Munapewa, munapewa. Na nyinyi wamama nanyi pia muangalie jinsi mnavyojibu wazee wenu. Uwe imara katika majibu yako. Jua huyu mzee saa nyingine anachoka, saa nyingine anakwazwa makazini, saa nyingine ana mambo mengi nje. Anapoongea hata kama ni kwa hasira, chukua hatua ya kuvumilia, na hiyo nyumba itasimama imara, na mkiwa pamoja Yesu atatenda. Makofi mazuri, makofi mazuri. Inapendeza haipendezi? Makofi mazuri. Kumbukumbu la Torati 8, Kumbukumbu la Torati 8:11. Unapobarikiwa usimsahau Mungu, maana mbali na kukubariki Bado anaweza kuvitwaa, bado anaweza kuvichukua, bado anaweza kukunyang'anya. Kumbukumbu la Torati 8:11, ili udumu katika mali za Kristo, ili udumu katika utajiri wa Kristo, ni lazima udumu kuwa mtakatifu, na usipomzingatia Kristo kuna uwezo wa yeye kuchukua na kukupokonya. Soma mtumishi.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 11 nasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako
Ndiyo. Ehe. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako
kwa kutozishika amri zake
kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Mstari wa 12, angalia
Ndiyo. Angalia
utakapokuwa umekula
utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, ndiyo,
na kushiba, kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. 13, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. 14, basi moyo wako usiinuke
14, basi moyo wako usiinuke
ukamsahau Bwana Mungu wako.
ukamsahau Bwana Mungu wako. Tosha tu. Utakapopata mali zote, utakapopewa mali, ng'ombe, mbuzi, kondoo, umekula, umeshiba, yani kwa kifupi umebarikiwa. Hivi nawaambieni hivi kwa sababu gani? Kuna watu wakibarikiwa, step ya kwanza wanaacha kuja kanisani. Alikuwa hana kazi, amebarikiwa na kakibarua, sasa haji tena kanisani kwa sababu ashapata kile alichokuwa anataka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Hapa inasema ya kwamba ni kweli kabisa. Hii inazungumzia wana wa Israeli, na Israeli ni Yakobo, mimi na wewe wa leo. Utakapobarikiwa ujenge nyumba, upate kula vizuri, upate kuwa na mbuzi na ng'ombe na kondoo walio wengi, yaani hiyo hao wanyama wanasimamia utajiri wako. Umebarikiwa na vitu hivi vyote, usimsahau Bwana Mungu wako. Ulikuwa una kazi, umepata kakibarua, sasa hutaki tena kuja kanisani. Jumapili uko nyumbani tu, unasema mimi sasa niko busy, kesho naenda kazini. Wacha nikwambie, hata kama unaenda kazini Jumatatu, hiyo Jumapili mtukuze Mungu wako, ili yeye azidi kukuongezea maradufu. Maana usipofanya hivyo na kumsahau, huko chini inasema atakuondolea hiyo neema na vyote ambavyo ulivyokuwa navyo vinaweza kukuacha. Pigia Yesu makofi mazuri. Yote ambayo unaona uko nayo yanaweza kukuacha kwa sababu ya kutofuatilia. Ulikuwa mgonjwa, sisi wachungaji ndio tunayaona haya mambo. Mtu ni mgonjwa analetwa, tunang'ang'ana, intercessor wanafunga, kanisa linaomba, jamani, kipona hilo moja kwa moja limerudi kwa bia mbili moto, moto baridi. Amesahau mahali ambapo amepo. Lakini kuna watu wamekesha, kuna watu wamejukumika hata kwa kufunga kwa ajili yako. Wewe unarudia yale yale matapishi. Kumbuka yataondolewa, na ikija tena ni upepo wa kisulisuli, sasa unaenda kabisa. Hautakuwa tena na neema ya kuzuia magonjwa. Wapendwa, tunapobarikiwa, ulikuwa huna mke, umepewa mke. Kuna watu wanaomba Yesu na malamuche mino, Yesu na malamuche mino. Yesu anafungua. Unapata msichana wa watu mzuri mdogo, beautiful sitting allowance, kila kitu, kila kitu sawa sawa.
Unakuja hapa Pastor Ongoro anaweka mkono. Alafu mkitoka hapa kikichacha huko je? Maana Bwana anasema ukimwacha na yeye atakuacha huko. Huko mnakoenda mmepotea atakuwa. Kwa hiyo unapobarikiwa kwa njia yoyote, nilikuwa nataka mume tall, dark, handsome, energetic na nini na nini, kila umeomba unataja vigezo vyote, lakini hukutaja mcha Mungu, vigezo vyote, six pack, kila kitu kiko hapo, umeomba. Yesu, nataka mume, nataka mume baba, miaka inaenda, nagonga 30 something, baba, baba. Yesu analeta mzee hapa, ameokoka vizuri, mnaoana vizuri, ukishaenda ni kitalipuka. Ukimwacha Yesu kitalipukia wa huko, kwa sababu ulikuwa unamdanganya nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo ukipata bado zingatia kutembea na Yesu, maana kupata sio mwisho wa safari. Atakapokubariki sio mwisho wa safari. Safari bado iko, safari bado iko. Makofi mazuri. Jana nilipokuwa naongea na wazee, tuliongea mambo mengi mazuri sana, lakini kuna pointi moja tuliitafuta tukaiweka mahali pake, ya kwamba ikiwa uko hapa na wewe ni mzee ama wewe ni mama na hauongei na mumeo mkapiga story, hiyo nyumba si kitambo itapasuka. Kama umeolewa, umebahatika uko na mzee hapa, tafadhali tafuta kuongea naye. Babake fulani, umeshindaje? Tuwa tuna hasira zetu zile, wacha na mimi bwana, lakini usijali, mwambie tu anakuuliza tu, sio na wewe sasa ufure kivyako, wewe jua amecho. Tafuta kuongea naye, na hiyo nyumba ikiwa na amani, malaika atashuka na baraka zitamiminika. Nyumba ikiwa na amani imejaa baraka. Makofi kwa Yesu. Na ni kweli kabisa, hata mimi siku za nyuma na mke wangu tulikuwa tuongei sana. Tulikuwa tunafuriana saa yote mahamri, aidha mimi au yeye. Mahamri ni pande zote, mahamri pande zote, aidha mimi mahamri mbaya sana hata wiki nzima, ama yeye apige wiki mbili mahamri mbaya sana. Lakini hiyo tulikuja tukaona haina maana. Kama uko hapa na umebahatika umeolewa, hiyo nafasi ya kuolewa kuna watu wanaitafuta tu hivi, wanatafuta tu waipate. Tafadhali, tafadhali, tafadhali linda hiyo nafasi, linda hiyo nafasi. Amani ikiwa kwa nyumba, baraka zitamiminika na mali zitakuja na watoto watakuja, maana amani ipo ndani ya nyumba. Yesu anapenda mahali kuna amani. Ongea na mkeo, ongea na mumeo. Pigia Yesu makofi. Hebu fikiria watoto wenu waone baba na mama wanatia story. Wameketi tu wanatia story. Na hapo juu kuna glasi pale mbili na Fanta imekitwa juu ya meza gi. Fanta orange, ile nyekundu inaitwaje? Ni orange hiyo. Baridi. Baridi. Mko na mama tu mnatia story. Mko hapo mnaangalia TV tu. Mtoto anapita, anaenda kuchukua vitu, anarudi, yeye anaiga huo mfano. Siku akipata wake wataketi nao watie story. Lakini kama ni simba simba, kama ni mahamri mahamri, saladi itaisha na mambo itakuwa mbaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Nyumba ambayo inabarikiwa ni nyumba yenye amani tele tele. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nigusie maandiko mawili kidogo, alafu leo tutamalizia hapo, tutakuwa na nafasi ya maswali, alafu mama atakuja kuomba pamoja nasi na Yesu atatubariki. Ningependa kusema ya kwamba Yeremia 8 nisomee 15. Yeremia 8:15. Niko kwa mambo ambayo yanazuia mali zisiingie katika nyumba zetu. Niko kwa mambo ambayo yanazuia baraka zisiingie, na hiyo inahusu sasa ndoa. Ikiwa mke wako ana kelele sana, hiyo nyumba itaishia kelele mpaka mwisho.
Na ikiwa mwanaume ni wa kelele pia na vita, hiyo nyumba itaishia hivyo. Mtakuwa mmeokoka, lakini mbele yetu tunawaona na hakuna siku mtabarikiwa. Ni lazima tuwe na kuvumiliana, alafu tukivumiliana baraka zitaingia na mali itaingia na mtaitwa Illuminati, lakini si Illuminati, bali ni Yesu ametenda kwa wakati wake. Soma hiyo Yeremia 8:15, alafu mwingine aningoje kwa Mathayo 15:26. Tunaenda kwa haraka, nataka kuacha nafasi ya maswali.
Kitabu ni cha Yeremia mlango wa 8 mstari wa 15.
Ndiyo, soma mtumishi.
Tasoma kwa uwezo wa Yesu. Tulitazamia amani,
Tulitazamia amani,
lakini hayakuja mema yoyote.
lakini hayakuja mema yoyote.
Tulitazamia wakati wa kupona,
Tulitazamia wakati wa kupona,
na tazama kufadhaika tu.
na tazama ni kufadhaika tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati ulikuwa unaingia kwa ndoa kama mzee na kama mama, ulitazamia amani, lakini hiyo amani haikuja. Ndio Yeremia anasema tulitazamia amani lakini hatukuiona. Tulitazamia kupona lakini hatukuona kupona. Yaani ulipokuwa unaingia katika ndoa ulikuwa na matumaini ya kwamba mimi nikiingia kwa hii ndoa na huyu msichana na huyu mwanamke nitakuwa na amani. Mimi nikiingia kwa hii ndoa na huyu kijana na huyu mwanaume nitakuwa na amani. Lakini ndani ya ndoa sasa hakuna hiyo amani na hakuna kupona. Kama mama wa hekima uliye hapa, utafanya nini ndio amani ipatikane ndani ya nyumba yako? Kama mzee wa hekima uliye hapa, utafanya nini ndio amani ije kwa nyumba yako? Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 11 tutasoma. Inazungumzia jambo ya kwamba tuwe na utulivu. Ikianza 9 inazungumzia upendo, alafu 11 inazungumzia kwamba katika mambo yote tunayofanya. Hebu soma 11 tafadhali. Inazungumzia upendo, alafu inazungumzia kutulia. Kuna kitu kinaitwa kutulia. Yaani umetulia roho, roho yako imetulia, mambo yako yametulia, uamuzi wako umetulia. Kuna watu wana uamuzi wa haraka, kuna watu wana moto hata ya kujibu. Lakini maandiko katika Wathesalonike inatuambia katika upendo wote tutulie, ili tukatende shughuli zetu katika njia iliyo sawa. Soma 11 tu hapo tafadhali, haraka.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 11 nasema, tena mjitahidi kutulia
Ndiyo. Ehe. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu
na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu
na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaahidi.
wenyewe kama tulivyowaagiza.
Tulia tu hapo. Hilo neno kutulia ndiyo pointi yangu. Je, ikianza 9, upendo ule wa ndugu, upendo ule wa ndoa, je, mzee umetulia? Je, mama umetulia? Kutulia ni kupi? Kutulia ni kukosewa na kutuliza mambo. Umekwazwa, umejibiwa vibaya, lakini utatulia. Umeambiwa neno chafu, utatulia, kwa sababu wewe ni mzee wa hekima, kwa sababu wewe ni mama wa hekima. Mzee wako atakuja akukwaze. Usiwe na haraka ya kujibu, usiwe na haraka ya kufura. Tulia, umwambie baba, limetokea, nichukue hatua gani? Ukiwa mtu wa kutulia katika nyumba na maisha ya ndoa, ile amani ambayo ulikuwa umeikosa tuliyoambiwa katika Yeremia 8:15 itakuja yenyewe, maana hauna moto na mambo yako yametulia. Wewe ni mama mtulivu. Hamjawahi kusikia watu wakisema yule mama ni mtulivu, yule mzee ni mtulivu ama ni muungwana? Kwa sababu mambo yake anaamua kwa kutulia na kumpa Bwana nafasi. Lakini wengi wetu hatuna utulivu. Jambo likija ni kichwa kichwa, twende nalo, twende nalo. Sasa nyumba inakuwa vita mpaka mwisho kabisa hakuna baraka na kutengana kunaingia. Lakini ukitaka vizuri mama, kuwa mama mtulivu, hata ingawaji mambo yanakoseka, mwanadamu hatakusaidia. Mwambie Yesu akutetee, naye Yesu ataileta amani, naye Yesu ataleta uponyaji ndani ya ndoa yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wazee wanapenda kujibizana, kuna wamama wanapenda kujibizana, sema niseme. Yaani ukimwambia moja ashasema tano, hana utulivu na hiyo hekima haipo ndani yake. Na ukikosa hiyo hekima ya kutulia, mara nyingi utakuwa unavunja mambo, sio kutengeza mambo. Sawa sawa, makofi kwa Yesu. Leo ninakwambia mama uliye hapa na mzee uliye hapa, mke wako awe uko naye hapa ama yuko bara, leo jua kitu kimoja, kukaa na mwenzako na kuongea naye inaleta uponyaji mkubwa ndani ya ndoa, na amani iliyokuwa imepotea itarudi. Pigia Yesu makofi mazuri. Wazee, kuna kitu nataka niseme. Unaona hawa wake zetu huwa wanapenda kutuuliza maswali mengine hata hayana mwelekeo. Wewe jibu tu, kuwa mtulivu. Anaweza kukuuliza, kwani gari na matairi mangapi? Gari na matairi mangapi? Pikipiki na tairi ngapi? Wewe kuwa mpole. Sasa ndio nakwambia, ndio kuna maswali kama hayo. Vitu kama hivyo, si ni sawa? Kwani nyumba ina milango mingapi? Yaani mambo kama hayo. Vitu ambavyo yani vina, lakini wewe mzee tulia na umjibu hasi, wajua ina miguu miwili bana, ina minne, kitu kama hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwani kuku anakunywa maji kupitia wapi? Mjibu. Mjibu, hiyo ni swali. Na yeye anapenda hivyo, ukimjibu umemaliza ka. Tuwe watulivu, tupendane. Mimi ninawaambia leo, mkiliga hii ninayowafundisha hivi tunavyoendelea, nyumba zenu zitaanza kukua. Kila nyumba itabarikiwa. Hakuna kitu Yesu hawezi. Kile ambacho huna wewe na unakihitaji, weka amani kwa nyumba yako uone. Na hiyo amani haitakuja bure, itakuja kwa wewe kuvumilia ubaya fulani unaofanyiwa. Lazima uvumilie ndio amani ipatikane. Makofi kwa Yesu. Mathayo 15:26, tusome hapo. Kwa wamama walio wachanga, ninaomba sana mufike katika ibada za Wednesday. Tuko na wamama watu wazima hapa, wanaweza kufundisha vizuri sana, lakini hamuji. Lakini siku moja huko ndani kutalipuka, ndio kutakuwa na shida. Afadhali ujue kukilipuka nitaanzia wapi. Wamama wachanga, njooni Wednesday jamani, nawaomba. Hata kama utapata moja mbili, njoo utapata. Na hiyo itanyoosha nyumba yako, maana Wednesday tunafundishana vizuri, alafu mimi ndio ninafunga. Kama wewe ni mama uko kwa ndoa, Wednesday saa 9 uwe hapa. Tafadhali chukua, itakuzuia mambo mengi. Hata kama una kamauti kataisha. Maana kamauti ni sema ni ukimwaga mboga nitamwaga sima. Nyumbani kwa mwendazimu kunaingia mlevi. Sasa sikiza hizo kelele humo ndani. Hizo kelele ndani ya ndoa hizo ndio tunataka tuzimalize. Pigia Yesu makofi. Twende twende mtumishi.
Kitabu Mathayo 15:26 inasema, akajibu akasema,
Ehe. Akajibu akasema,
si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kutupia mbwa.
27.
Ndiyo.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana wao.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani mwa Bwana. Hii ni stori ya mwanamke Mkananayo. Keti tu. Huyu mwanamke Mkananayo alikuwa na binti yake mgonjwa nyumbani. Akamwendea Yesu, akamwambia Yesu, nataka ufanye bidii mwanangu apone, yuko nyumbani. Yesu akamwambia, siwezi kuchukua chakula kizuri cha watoto nikampa mbwa. Yule mama akajibu, hata mbwa nao hula makombo. Huyu mama katika ufunuo wa Roho kwanza anasimamia kanisa. Yesu ni Mungu, na wakati wowote ambapo Yesu Anatupitisha katika majaribu, iwe ni katika maisha ya kawaida au katika ndoa. Jaribu kutulia na kunyenyekea, maana huyu mama anasimamia kanisa ambayo ni mimi na wewe. Kuna wakati Yesu anakupitisha kwa majaribu, huna kazi, vita vimechacha, unaitwa devil worshiper kila mahali. Wewe tulia. Huyu mama alipoitwa, alipoambiwa ya kwamba siwezi chukua chakula cha watoto nikawapa mbwa, kumbuka directly alikuwa ametukanwa kwamba yeye ni mbwa pamoja na mtoto wake. Lakini hebu angalia huyu mama kwa mtazamo wake, hakumjibu Yesu kivita, alimwambia hata nao mbwa hula makombo. Kwa unyenyekevu alimjibu Bwana kwa unyenyekevu. Na Yesu alipoona kwamba huyu kanisa, huyu mtu kweli ni mnyenyekevu na ni mteule, Yesu akaamua kumponya mwanawe. Huyo mwana anayezungumziwa si mwana wa kawaida, bali ni huduma yako wewe iliyo ndani yako. Huduma yako inaweza kuwa iko kombo, inaenda kupotea, inaenda kusambaratishwa, lakini wewe ukawa mjeuri, hutaki kukanywa, hutaki kuambiwa. Sasa hiyo huduma itaenda. Lakini ukinyenyekea kwa Yesu ya kwamba Bwana kweli nanyenyekea Baba, hata watoto ula makombo, hata umbwa ula makombo, basi Yesu atainua tena huduma yako na irudi mahali pake. Pigia Yesu makofi. Yesu ni Mungu. Huyu mama ni kanisa, mtoto ni huduma. Mama anamwambia Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa, huduma yako inayumbayumba, huduma yako ni gonjwa, huduma yako umeitelekeza, huduma yako umeiacha, uimbaji wako huji mazoezi, eh? Uimbaji wako umetiwa maneno, umekaa nyumbani. Sasa unamwendea Yesu, Baba, mbona mimi huduma yangu ni gonjwa? Yesu anakwambia wewe una mchezo, wewe una mchezo, siwezi kuchukua chakula kitamu nikawapa umbwa. Sasa wewe unaitwa umbwa kwa sababu umeanza kumkataa Yesu, maana huji mazoezi. Kama ni kuhubiri usomi Biblia, unakuja kama automatic, unafungua peji na kusoma. Kama wewe yani wewe unajifanya unajua juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini angalia huyu mama ambaye ni kanisa takatifu, hakushindana na Yesu, alimwambia Bwana, tena nafikiri akiwa amepiga magoti na kunyenyekea, ya kwamba hata umbwa ula makombo. Yesu akajua huyu mtu amejazwa na upako, huyu mtu ana utukufu, huyu mtu anajua kunyenyekea. Je, wewe leo hii ukiongea na Yesu unanyenyekea ama unamwendea vile unavyotaka? Na je, Yesu akikupitisha katika majaribu unamwendea kwa vita ama bado utanyenyekea? Pigia Yesu makofi mazuri. Fikiria tu leo ni wewe, Yesu amekwambia sichukui chakula cha umbu cha watoto nikawapa umbwa. Tutamwambia kwenda zako, kana wokovu wako, kwani Yesu ni wewe peke yako? Tutamwambia hivyo. Lakini huyu kanisa safi, huyu mama alimwambia Bwana, nanyenyekea Bwana, hata huyo umbwa naye ungoja ngoja makombo Bwana, angalia mwanangu. Na Yesu akasema huyu ndiye. Na kweli Yesu akatenda na mwana akapona. Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda
kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
Amina. Sina haya, sina haya mbele za Bwana kutembea naye, mimi napenda. Makofi kwa Yesu. Baba Kristo, mama kanisa, mtoto huduma. Jiulize leo, huduma yako ya kuhubiri unailea vipi? Je, unakuja kwa ibada kuchongwa chongwa? Je, unasoma Biblia? Je, unaomba? Je, unafunga? Alafu ukienda kwa baba Akikuonya kwamba kuna sehemu moja utendi vizuri, usimwambie Yesu kama nikuhubiri mimi nitaacha bwana. Mimi nakwambia nataka kuhubiri, wewe unaniletea shida, mimi nitaacha. Mwambie Yesu, nanyenyekea, niongezee tu neema, nizidi kuhubiri zaidi. Makofi kwa Yesu. Leo hii katika mambo ya mwili, katika nyumba zetu, Yesu anasimamia kichwa cha mwanaume ni Yesu Kristo. Huyo mume uliye naye ni Yesu Kristo. Sasa huyo mume akukosoe kwa jambo fulani ndani ya nyumba, wewe utanyenyekea, utatulia, ama utamwambia babake fulani acha upumbavu, eh? Babake fulani acha upumbavu wewe. Wewe umezoea, wewe ni mambo yako haya. Mimi niko rohoni, niko rohoni na wateta uko rohoni vipi? Wewe uko rohoni kweli wewe? Kwa hayo maneno unayosema mwenyewe, uko rohoni? Mke wangu, turauke leo twende kanisani. Babako usiniletee, mimi nitakuja saa ile ninayotaka. Yule mama pale hakusema hivyo, alinyenyekea. Na hata nasi tunyenyekee. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikiunganisha mwanamke akiwa amesimamia wote, mume na mke, ya kwamba hata mwanamume nawe unaweza kuambiwa jambo na mkeo, mume wangu rauka leo kanisani pale hivi, niache bwana, chana na mimi. Yaani wewe mkali sikiza sauti yake, nawe utabarikiwa na nyumba itakuwa na amani. Pigia Yesu makofi mazuri. Siri ya kubarikiwa kama wanandoa na wanafamilia, siri ya kupata mali kuanzia rohoni mpaka mwilini ni kunyenyekea na kumtumikia Yesu na kuzifuata amri zake, utainuliwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna vitu ni vidogo vidogo tu, kuna vitu ni vidogo vidogo tu, lakini huwa tunaona kama ni mambo ya kawaida. Unaona hata huku kuvaa, mtu anaweza kuwa na nguo nyingi sana kwa nyumba, lakini hajui kuvaa kwa sababu Yesu hajampa hekima ya kuvaa. Nafikiri mnaelewa hiyo. Nguo nyingi nzuri nzuri, lakini hajui kumachisha. Akivaa hii imeruka south, hii imeruka west, lakini zote ziko hapo kwa nyumba. Yesu hajampa ile hekima ya kuvaa. Mtafute Yesu, atakupa hata hekima ya kuvaa nguo. Uwe smart kama Pastor Ongoro, uwe smart kama Pastor Ongoro. Pigia Yesu makofi mazuri. Si wadangani, mtu anaweza kuwa na nguo nyingi na hata kumachisha hawezi. Anavaa hiko hivi, hiko hivi. Hiyo yote ni hekima inatoka kwa Baba. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaona vitu vingine vidogo vidogo kama kula sana hii. Unakuta mtu akila ashibi, jamaa anamenya sima mbaya sana. Akipiga hivi, akipiga hivi, amebeba yote na hashibi. Kuna kitu ndani yake ambayo si sawa. Kuna kitu iko ndani yake si sawa. Aidha ni mchoyo, ama ni mwenye wivu, ama ni msengenyaji, ama hamtolei Bwana. Sisi tunaipata katika Hagai 2. Unakula na ushibi, Hagai 2 mstari wa 5 na wa 6. Unakula na ushibi, na ukipata pesa zinaingia katika mifuko iliyo toboka toboka, kwa sababu kuna kitu hujafanya katika ulimwengu wa Bwana. Ingia ndani ya Yesu, hata kula ovyo ovyo kutaisha. Kuna watu wakiona chakula ni kama wameingiwa na wazimu. Hiyo huwa ni ugonjwa hiyo. Yaani hatulii. Akiona yuko hivi. Yaani huo ni ugonjwa, lakini wewe utaona ni jambo la kawaida. Itafute rohoni utaipata hiyo. Ni sawa. Lakini walio na Yesu wametulia, hata wakaona pilau wanasema sasa pilau ya nini? Wacha walete, wasipoleta wacha watoto wale. Yaani ameridhika ndani ya roho. Lakini kuna mtu atapigana kwa sababu ya sinia ya pilau na ni mteule fulani, ni mteule fulani. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa leo hii omba neema. Yesu akupe hekima ya vitu vidogo vidogo kama hivyo vikuondoke. Vikuondokee. Uwe mtu na hekima yako na mali utapewa. Unajua Yesu akishaweka friji yako ina kuku ina nini na nini. Wengine hatuna mafriji lakini tunawekewa pesa pale nini. Unaweza kwenda ukanunua soda wakati unaotaka. Hutakuwa na kubishania bishania vitu. Si umebarikiwa? Si uko na mali? Wataka nini tena? Tafuta Yesu atakufungulia njia. Pigia Yesu makofi. Wewe unaweza kuona ni jambo dogo. Kuna watu wanakula na hawashibi. Ametoka kula anataka Kuna shetani anamtafuna ndani kwa ndani na hajui. Si mambo ya kawaida. Waliookoka ndani ya Yesu walikombolewa kwa mambo kama hayo. Makofi kwa Yesu. Amina, amina. Naona nikiachia hapo itakuwa na busara zaidi.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Asanteni.